Polisi mkoani Mbeya wamemkamata mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha John Pambalu muda mfupi baada ya wawili hao kuwasili Songwe Airport leo Agasti 12, 2024. Mbowe amekamatwa baada ya kutua Songwe Airport kwa lengo la kufika jijini Mbeya ili kufuatilia hatima ya viongozi waliokamatwa jana Agasti 11, 2024 katika ofisi za Chadema kanda ya Nyasa, akiwemo makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika na mwenyekiti wa kanda Joseph Mbilinyi alimaarufu Sugu. Lissu, Mnyika na Sugu waliwasili Mbeya jana ili kuungana na vijana wa chama hicho kupitia baraza la vijana Chadema ama Bavicha waliokuwa wameandaa maadhimisho ya siku ya vijana duniani leo jijini Mbeya, lakini baadaye walikamatwa. John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje Chadema amethibitisha kukamatwa kwa Mbowe na Pambalu, ambapo amesema Mbowe na John Pambalu walifika uwanja wa ndege Songwe leo, wamekamatwa na jeshi la polisi. Ukamataji huu umeongozwa na RPC wa Mbeya. Tutaendelea kuwapa taarifa kadri tutakavyozipata. Lakini pia kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC kimelaani vikali hatua ya jeshi la polisi kuwashikilia baadhi ya viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na baadhi ya waandishi wa habari. Hatua hii inakuja baada ya chama hicho kupanga kufanya kongamano la maadhimisho ya siku ya vijana duniani lililopangwa kufanyika leo Agasti 12, 2024 jijini Mbeya. Taarifa hiyo imetolewa leo Agasti 12, 2024 na mkurugenzi wa LHRC Anna Henga. Imesema kuwa inadaiwa viongozi na wafuasi hao walikamatwa jana kwa nyakati tofauti wakati wakiwa katika maandalizi ya kongamano hilo na wengine wakiwa safarini kuelekea Mbeya. Kwa mujibu wa ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa sura namba 258 na marekebisho yake ya mwaka 2024, mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na kisiasa wa mwaka 1966 na mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu wa mwaka 1981, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara, makongamano pamoja na maandamano. Kitendo hiki pia kinapingana na msimamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye Januari 2023 alitangaza kufuta zuio la mikutano ya hadhara sanjali na shughuli nyinginezo za kisiasa ambazo zilikuwa zimepigwa marufuku tangu mwaka 2016. Wakati huo huo, hatua ya polisi kuzuia shughuli halali za kisiasa inakwenda kinyume na dhana ya 4R za rais zilizolenga kuleta maridhiano na ustahimilivu wa tofauti za kisiasa, alisema Anna Henga. Hii hapa ni VOT Media, tutazidi kukujuza pale ambapo taarifa zitatufikia. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.